Wapenzi watazamaji wa Prince TV na wasikilizaji, leo tumeweza kupiga stori na msemaji wa Biashara United Frank Wabane akiongelea kuhusiana na hali na mwenendo wa timu hiyo kuwa katika nafasi ya 15 kati ya timu 16 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na pia kuna mambo mengi sana amezungumza pia kuhusiana na kocha wao ambaye alikuwa anainua timu hiyo kusitisha mkataba na pia kuanza kutafuta kocha mwingine. Kuna mengi tumezungumza, twende tukamsikilize.
Unaongea na John kutoka gazeti la Mwangaza. Kwa hiyo kuna mambo machache nilikuwa nahitaji kukuuliza.
Ndio,
Ya jana tumeona mmesitisha mkataba na kocha wenu na msaidizi, huenda ndio sababu ya timu kutofanya vizuri.
kila jambo huwa lina wakati wake,
Ndio,
na kitendo cha mkataba huu kufikia mwisho
ndio,
ni makubaliano,
ndio, ndio,
yani makubaliano ya amani kwa maslahi mapana ya kocha, lakini na timu kwa ujumla.
ndio, ndio, ndio. Mmesitisha mkataba na kocha, timu itakuwa nani katika mikono ya nani?
Kipindi ambacho tuna kocha mkuu na kocha msaidizi, na ambapo klabu inakabiliwa na mechi ngumu kuanzia tarehe 15 na mpaka sasa inaendelea na mazoezi ya uongozi wa kamati ya utendaji ikiongozwa na mwenyekiti wake Selemani Mataso, unafanya mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba pasipo kukurupuka na wala kukosea tunaweza kupata walimu watakaoweza kuisaidia timu kulingana na mahitaji yake, lakini na falsafa ya timu kwa ujumla.
Ndio, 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 naam, ndio, ndio, ndio,
Sasa kwa kipindi hiki ambacho taratibu zinaendelea kufanyika, timu iko kwa mkurugenzi wa ufundi ambaye pia amekuwa kocha wa hii timu toka kipindi chote kwa daraja la kwanza, Bwana Silbert Madenge, Omari Madenge amekuwa na hii timu toka daraja la kwanza, yeye ndo alipandisha hii timu.
ndio, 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 naam, naam,
Lakini kama unakumbuka mwaka wa kwanza kuna kipindi tulipitia changamoto za kukosa kocha, aliendelea kuwa nayo au watu muhimu.
ndio, ndio, naam,
Tunaamini timu iko katika mikono salama, na mimi kama meneja wa timu ambaye mpaka sasa tuko mazoezini, sioni mapungufu, isipokuwa ninaona morali za wachezaji zikiwa vizuri, licha ya kwamba tunawahitaji hao watu tutawapata, lakini bado kazi lazima iendelee.
ndio, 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 ndio,
Ya, kwa kuzingatia maslahi mapana ya hali halisi ya timu iliyopo na uongozi unajua vizuri, na tunatamani hamna hata kiongozi mmoja anayetamani kuwa pale tulipo kwa sasa, na ni hali yetu, ni nia yetu wote kwa ujumla, kuanzia benchi, wachezaji na wadau mbalimbali.
ndio, naam,
Nia yetu ni kwamba timu iweze kufanya vizuri na kutoka mara ilipo. Kwa hiyo process za kufika hapo zinaendelea kufanyika, na muda utakapofika basi mtaona vinginevyo.
naam. Mnawaahidi nini mashabiki? Maana ukipitia hata katika kurasa zenu za mitandao ya kijamii, mashabiki wana hofu sana kuhusiana na timu ya Biashara United. Kwa hiyo kama uongozi na benchi la ufundi kwa ujumla, mnaahidi nini baada ya kufanya mabadiliko haya?
Sisi tunawaomba wasio, sisi tunawaomba sana wasio na mashaka. Ni kweli kwamba timu iko chini kwa biashara na hadhi yake na watu wanavyoitafakari na jinsi inavyokuwa na wapenzi wengi katika nchi hii, jinsi inavyotazamwa katika Afrika hii kwa ujumla, kwa kweli kuwa pale si vizuri.
Ndio, ndio, naam,
Najua tunawaomba tu wapenzi, wadau, mashabiki wa biashara wasikate tamaa, wasiache kutufuatilia, waendelee kwa pamoja na sisi, waendelee kutupatia ushirikiano na maoni mbalimbali.
naam, naam, naam,
Tunaahidi kufanya mabadiliko makubwa sana, na ikiwezekana ndani ya muda mfupi kufikia tarehe 20, tunatamani kufikia tarehe 20 basi hii timu iwe kwenye timu nane bora, iwe kwenye nane bora.
naam,
Kufikia kwenye tarehe 20 mwezi huu, tunatamani timu hii iweze kutoka huko ilipo kwenye zaidi ya makumi, bali ibaki kwenye hali ambayo ni nzuri, angalau iweze kuleta matumaini na hatimaye tuweze kwa pamoja wote.
naam, naam.
Kwa tuna mikakati hiyo.
Sawa. Basi sawa mheshimiwa, asante sana. Cha msingi si tuendelee kuwaombea mrudi katika hali yenu, kwa sababu hatujazoea Biashara United katika hali hiyo.
Shukrani.
Maana mwaka jana amemaliza katika top 4, kwa hiyo kitu ambacho kilitokea ndo aina ya mchezo ulivyo.
Safi kabisa.
Kwa hiyo sisi tuwatakie maandalizi mema na tuwatakie kila la heri kumpata mwalimu mpya ili muweze kurudi katika fomu yenu na muweze kucheza kama timu nyingine.
Asante. Asante. Shukrani. Mungu awabariki sana.
Sasa tukutakie utekelezaji mwema.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.